Mkuu wa wilaya ya Nkasi Saidi Mtanda amewataka askari wa kikosi maalum cha kupambana na ujangili cha mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kuzingatia weledi katika udhibiti wa ujangili wa rasilimali za nchi. Mtanda amesema hayo mkoani Rukwa wakati akifunga mafunzo ya miezi mitatu ya kupambana na ujangili kwa askari yaliyofanyika katika kituo cha Liazumbi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Mafunzo hayo kwa askari 24 wa kikosi cha kupambana na ujangili.
Okay, ladies and gentlemen, this is a brief chat about some of the kit
Mtanda amewaonya baadhi ya askari watakaoshindwa kuwa waaminifu na kufanya majadiliano ya majangili wakiwa polini, huku akisisitiza serikali ya awamu ya 5 itaendelea na mapambano dhidi ya ujangili katika mkoa huo.
Kwenye kazi yenu ni lazima muithamini, kuiheshimu, lakini kujua kwamba kazi ndio uhai. Kwa hiyo mkiwa na utaratibu ule wa kuzungumza nyuma ya pazia na majangili, na wewe ukawa ndio unayetumia mafunzo yetu kuwaelekeza njia sahihi za kupenya majangili ili tusiwapate, kwanza utakuwa ni msaliti kwa mamlaka, lakini pili msaliti kwa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya TAWA Martin Laiboki amesema kama mamlaka itahakikisha askari hao wanatumika katika mapori yote kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi katika mapambano hayo.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya kwa ujumla wake yanalenga kuhakikisha kwamba ujangili unadhibitiwa kuanzia katika hatua za mwanzo, yaani majangili wanapopanga kwenda kufanya uhalifu, tumeona kwenye demonstration, lakini katika kudhibiti na kuwakamata majangili tumeona kwenye demonstration ile namba 2 pale, lakini katika kukusanya ushahidi wa kutosha baada ya tukio ili ushahidi huo uweze kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
runs. That's when we have problems. That's when we leave people behind. So one foot on ground, meaning there's always a proportion of the patrol actively visually engaged and shooting at the enemy while the others move back, and they take it in.
Katika risala yao, wahitimu pamoja na mkuu wa pori la Rukwa Ruafi Josephat Mwang'ombe wakazungumzia matarajio ya mafunzo hayo.
Tumejifunza mbinu nyingi sana za upambanaji wa wajangili, mbinu za kisasa. Yaani tunaweza kufanya kazi kwa uweledi na tunafanya kazi kwa mbinu.
Ni ukweli usiofichika kuwa mafunzo haya yametuongezea ujuzi, ari ambavyo kwa pamoja vitaongeza ufanisi wa utekelezaji majukumu yetu.
Na lengo hasa ya mafunzo haya limelengwa kwa ajili ya kuwahi kuzuia ujangili, sio tena katika utendaji uliopita ambao tulikuwa tunakuwa kwenye matukio zaidi. Ujangili umefanyika, tunaanza kukamata ambao wanakamata nyara za serikali.
Kutoka mkoani Rukwa, Adolf Mbata, TBC.